Ndege zisizo na rubani za kamikaze za Urusi zimeharibu vibaya sana helikopta mbili za Kiukreni za Mi-8 karibu na mji wa Avdiivka ambao pia umetekwa na Urusi. Katika shambulio la nadra la mbinu hatari zaidi, helikopta tatu za Ukraini ziliharibiwa ardhini na ndege zisizo na rubani za Kirusi karibu na mstari wa mbele wa vita. Helikopta nyingine mbili ziliharibiwa moja baada ya nyingine na makombora madogo ya mizinga au mabomu ya Lancet. Urusi imeendeleza mashambulizi yake hatari karibu na mji wa Avdiivka huku mapigano makali yakiendelea, na jeshi la Urusi linazidi kusonga mbele huku likiipatia Ukraine hasara ya vifaa ambavyo Urusi inavichoma kwa moto wa makombora kila kukicha, huku wanajeshi wengi wa Ukraine wakiendelea kupoteza maisha. Na sasa tusonge moja kwa moja katika mstari wa mbele wa vita. Hapa tunaona mwanajeshi wa Urusi akiwa na remote control ya droni za kamikaze akijaribu kuielekeza katika mstari wa mbele wa vita. Kama unavyoona, droni hiyo inajiandaa kupaa na kusonga mbele katika uwanja wa vita. Upande wa pili, wanajeshi wa Urusi wakiwa wamebeba makombora kubebwa begani huku wakiarusha kuwashambulia wanajeshi wa Ukraine walio mstari wa mbele. Multiple system missiles hazikuwa nyuma, nazo zimeendelea kushambulia. Tazama hapa jinsi zinavyokunya makombora hatari zaidi. Huu mfumo unafahamika kama Multiple Launch System Missiles ambao Urusi imekuwa ikiutumia kushambulia. Tazama jinsi hali ilivyo. Upande wa pili tunaona jinsi droni ambavyo inaonyesha helikopta za Ukraine ikiziseti katika mfumo wake tayari kwa kuzichoma moto kwa kutumia makombora yake ya Lancet. Tazama jinsi inavyoonyesha na tazama jinsi inavyojiandaa kwa ajili ya kwenda kuzishambulia. Tazama hapa, moja imeshambuliwa na ya pili inaendelea kushambuliwa. Tazama jinsi ambavyo imeshambuliwa. Tazama. Hii ni live moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa vita vya Ukraine pamoja na Urusi. Helikopta zilizoshambuliwa zinafahamika kama Mi-8. Ni helikopta bora pia ambazo Ukraine wamekuwa wakizitumia, lakini mbele ya mitambo ya Urusi zimekuwa hazina faida yoyote. Kama kawaida yake, Multiple Launch System Missiles imeendelea kushambulia makombora yake hatari zaidi, ikiarusha kuzilenga helikopta pia za Ukraine pamoja na wale wanajeshi walio katika mstari wa mbele na kuwasukumiza nyuma nje ya mji wa Avdiivka. Ikumbukwe Urusi imeendeleza mashambulizi yake kwa kile ambacho inadai kwamba ni kuwaondoa wanazi ndani ya Ukraine na pia kuwasukuma mbali NATO ambao wanajiandaa kuingia ndani ya Ukraine. Hapa tunaona wanajeshi wa Urusi wakiendelea kuseti mambo tayari kwa mashambulizi yake hatari ndani ya Ukraine. Mfumo huo wa Multiple System Missiles ukiendelea sasa kunyanyuliwa. Tazama unavyorusha makombora hapo sasa. Tazama unavyorusha makombora kwa mfululizo kana kwamba hakuna kesho. Hili ni jeshi bora kabisa la Urusi ambao linatajwa kwamba sasa limeanza mashambulizi ya kutisha huko Ukraine. Jionee mwenyewe, nisikumalizie maneno mpendwa mtazamaji wa HMG. Tazama kile ambacho kinaendelea huko Ukraine. Hapa tunaona wanajeshi wa Urusi wakiwa katika vifaru vya T-90 wakiwa wamebeba pia makombora kubebwa mgongoni wakiendelea kuishambulia Ukraine. Tazama kifaru cha T-90 kinavyoendelea kushambulia huko. Tazama jinsi kinavyorusha makombora yake hatari zaidi kuyaelekeza katika mstari wa mbele. Na unaambiwa hiki ni moja ya kifaru bora kabisa katika uwanja wa vita, na Urusi inavyo vichache, lakini vingine vinatarajia kuingia. Tazama jinsi ambavyo vinapeleka makombora kwa spidi ya kasi sana.